Much. Very good. Ũyũ nake nĩ sister etagwo Ann Wambui, ũrĩa ndagĩtarĩ kana nurse nĩwe wĩ rũraya onake e America, na ũyũ nĩ mũriũ wake ũgwĩtwo Stephen Thang'wa. Asanteni sana, mpigie makofi. Nake ũyũ nĩ Wangũi, nĩwe tũriganĩtie nake namba 12 mgongoni, na watoto wake wawili hapa. Anafanya kazi pale Githunguri, yeye ni advertiser and marketer, na nĩ etagwo na rĩtwa rĩngĩ gũkũ wa Kimani, ona gũtuĩka nĩ aregaga, thengio wa Kimani. Asante, asante. Na sasa na mimi wa mwisho hapa, hii ni familia yangu. Tuko hapa wote, Liz Wambui, Ariana and Tania. And niseme Riggy G, vile ulituambia pale nyumbani, your discussion uliileta imeleta moto sana. Najua Riggy G alikuwa pale nyumbani kwangu juzi, na kwa speech yake akijira ndigi ũrimũ. Akĩnjĩra ndigi ũrimũ atĩ ndũkie mami na baba nyongerere ciana. Rĩu ĩyo debate nĩ nene mũno, koguo Riggy G nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre nĩ tũretĩkanirie ũguo. Unaweza leta hizo balloon hapo nizione hapo, na mtu wa kamera, sababu sitaki watu waamuke, wewe mwenyewe ndio utawaonyesha, ndio kila mtu angalie kwenye TV, sababu mama alikuwa Mkatoliki kabisa. Twahoyaga rũthario o mũthenya, twarĩkia kũrĩa hwaĩ-inĩ no nginya tũngĩahoire rũthario, na nikio kama ishara ya kuonyesha mama tumekubali mambo ya Mungu, tumekubali vile imefanyika. Sasa ndio tungetaka kuachilia rosary, na hiyo rosary itaelekea mbinguni, ikielekea huko kuonyesha tumekubaliana. Mtu ya kamera uonyeshe vizuri, na ukaweza kurudi nyuma kidogo, urudi ndio uweze kuwaona, na uifuate juu kama drone yako iko, ndio tuone ikielekea. These are balloons. Mtu wa kamera, tunataka watu waone nje. Very good. Usishike wenye wako na makucha tafadhali, wacha. Tafadhali wacha mwenye wako na makucha, lakini mshikilie tu hivyo mpaka nikuje, hata mimi nisije nikasahaulika.
Haya ndio muda sasa wa kuziachilia hizo balloon. Wow, wow, what a wonderful thing. What a wonderful thing. All right. At the count of 3 downwards, we will release the mom's spirit and watch it rise high. 3, 2, and in a good prayer, 1. Let us release. Ni kuachilia, ni kuachilia. Ni kuachilia. Well done. Watu wa drone na zisianguke. Oh, look at that. Actually, it looks like a rosary. It is a rosary. Yes. Very much. Kashagithie kwa Ruka. Ironeka ta irathiĩ kwa Ruka. Na haha ũguo he mũthuri wetagwo Ruka na arĩ mũhonoku, no nĩ akiraga rĩmwe akarakara akoiga, ĩ no menya no njige Jesu, Jesu thĩ ngũrume. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio, malizia.
Thank you very much. May the soul of our dear mom rest in peace. Imetembea, na hapo ndani kwa balloon moja tuliandika message. Tukasema, may our mom rest in peace. And if you see that paper, it has my telephone number. Upige hiyo simu na ukuje kwangu na hiyo karatasi. Wewe tutasomesha mtoto wako kama familia. If you see it, it is in those balloons. Kwa hivyo msitoke kuitafuta, tukae tu hivyo.
And after that introduction, which is a very important part of this event, I only want to also introduce one more person and I sit down. Because for us, yes, we catered for our mother. Yes, we provided everything, but she needed 24-hour care. Na sisi tuko kazini, mimi mnajua niko huko, nazunguka huko nikikemea shetani na watu yake. Kwa hivyo nikitembea huko, pastor, father akihubiri na wengine, tulikuwa tunamwacha na a caregiver who is a nurse. Na unajua mama akienda, si kazi yake ni kama imeisha. So it's good to introduce her so that maybe you here, you have someone that you'd want to take care of, and we can always recommend her. So Bahati, uko wapi? Bahati ako wapi? Ningetaka kuwaonyesha. Na yule mwingine, kuja hapa, kuja hapa. It's good because we entrusted her with our mother and she took care of her. Na, oh, Bahati mwimbaji alikuwa anakuja? Hey, Bahati. And kuna mwingine, Muthoni, ako wapi? Muthoni? Where is Muthoni? Okay. Kama anakuja, akikuja tutamjulisha. Huyo ni Bahati na yeye ndiye alikuwa anakaa na mama yetu, alikuwa anamwangalia kila wakati, hakuwa anatoka karibu na kitanda chake, mpaka sisi ndio tulikuwa tunamwambia wewe toka kwanza uzunguke kidogo, sasa tuko. Kwa hivyo asante sana kama familia, twakushukuru na asante sana. Pigeni makofi, mpigeni makofi. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki na turakionana hege noti hado tahaha. Asanteni sana. Oh, amefika, amefika. Aya. Muthoni ona niwe wambĩrĩirie na mathĩ, kwa hivyo amemwangalia kwa muda mrefu sana. Anajulikana hii kijiji yote sababu ni mũndũ mwega na ni mũndũ mwaria. Pigeni makofi, anaitwa Muthoni, asante sana. Kumoko ũrĩa Nanyuki, ametoka Nanyuki. Na Bahati ametoka, naona hata hatujui sababu sisi wote, watu wote. Bahati umetoka wapi? Ati wapi? Ametoka kwa kina Eugene Wamalwa. Mpigeni makofi. Asante sana. Unaona hapa mheshimiwa, sisi tunakaa na watu wote, hata huulizi ni wa wapi ama ni wapi, sababu tunajua modo ni modo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, mpigieni seneta makofi jamani, eh? Pigieni makofi. Tunazidi kuendelea mbio. Ndio tumalizie sasa, tuko katika